Derek ni mwanafunzi ambaye alikuwa na changamoto na alikuwa anapenda sana kushiriki na wenzake na alikuwa anatumia wheelchair. Kwa hiyo alijitahidi, tukatoka kwenye wheelchair tukaingia kwenye walker, tukatoka kwenye walker tukaingia kwenye tukatoka kwenye walker akawa anatembea mwenyewe. Katika kutembea mwenyewe alikuwa anatamani sana mtu asimsaidie, awe anatembea mwenyewe tu kila mahali ili apate kuchanganyikana na wenzake. Alikuwa anashindwa kwa sababu wenzake wao wanakimbia, yeye yuko nyuma. Kwa hiyo alikuwa anatamani sana awe karibu na wenzake. Kwa hiyo Derek sasa hivi tumefikia hatua Derek katika chumba cha mazoezi namfanyia balance.
Occupational therapy is a health profession that works with people with disabilities to help them restore or develop function in the maximum possible level. In occupational therapy, we use activities to promote function. The goal could be to help a child develop skills that will enable them use a computer keyboard in class. Skills to enable them to eat independently by using splints or adapted spoons. Some activities are sensory oriented. They are playful and calming to help a child participate in activities.
And Jane like playing. They like what? Sarah? I can't hear. Play. Derek? Play. Again? Play. Very good. Catherine?
Speech therapy ni huduma ambayo inatolewa kwa watoto hata watu wazima ambao wana ugumu wa kuwasiliana.
Play. Peter and Jane like play.
Na pia speech therapy inasaidia sana watoto. Kwa mfano, mtoto ambaye hawezi kutafuna vizuri, hawezi kuongea, hawezi kula, speech therapy inabeba mambo yote hayo juu ya kumsaidia mtoto. Na pia unakuta mtoto mwingine anatema mate, mzazi hajui cha kufanya ama mtu hajui cha kufanya, lakini speech therapy ana uwezo wa kuweza kumsaidia mtoto na kuweza kumstopisha kuacha kutema mate kwa kutumia mazoezi tofauti, kwa kutumia vifaa tofauti, kwa kutumia mbinu zote ili mtoto aweze kuacha kutema mate. Na pia katika speech tunatumia vitu, yani tunatumia vitu tofauti, tunatumia michezo wakati wa speech tunafanya pia mawasiliano kwa kutumia picture ambayo inaitwa pegs. Mtoto anaweza akakupa picture alafu ukawa anahitaji kitu, lakini mtu ukawa hujui ni kitu gani anachohitaji, lakini endapo atakupa ile picture unajua ni kitu gani mtoto anachokihitaji.